Hakuna kitu nakichukia kama umaskini, kwa sababu ninaujua, nimeupitia kwa kukutana nao ana kwa ana. Kwa hiyo nikaamua kwamba nitakuwa nazungumza na watu, kushare nao experience yangu ya maisha. Yaani si elimu ya darasani kwamba labda na master's degree labda ya entrepreneurship, hapana. Experience, practical experience yangu niweze kumsaidia mtu mahali fulani aweze kunyanyuka. Najua mtashangaa nikiwaambia kwamba nimewahi kupitia kwenye vyuo vya uuguzi. Wengine wanaweza kuwa hawajui. Na idea. Ya, maisha yana mizunguko mingi sana. Mimi katika maisha yangu nimewahi kusoma chuo cha uuguzi. Tena nursing assistant. Unajua wale wa vijijini wanafunza kijijini. Katika kutafuta maisha nilijikuta nimesoma nursing assistant my friend. Kwa sababu sehemu moja ndio Sikonge huko Tabora, kama unafahamu Sikonge kule. Nilikuwa natafuta maisha. Kwa hiyo najua what is to be a nurse. Namjua Florence Nightingale, namfahamu. Namfahamu kwa sababu nimemsoma na nimejua. Na kule nyuma they were not doing it for any pay. You are just doing it kwa sababu nataka kuwasaidia na kuokoa maisha ya watu. Na in fact, success au mafanikio kwa muuguzi ni kumuona Shigongo amepona. Ndio definition ya success kwa muuguzi. Yaani kumuona Shigongo alikuwa anaumwa alafu amepona. That makes a nurse happy. Kwa muuguzi that is maximum level ya achievement. Ndio ndugu zangu? Ehe. Kwa mwalimu, success kwa mwalimu ni kumuona mtu Shigongo anajua kusoma na kuandika. Hata kama baadaye atakuwa president, lakini mwalimu yeye anafurahi kama alimfundisha Magufuli akajua kusoma faini na kuandika. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni fact. Fact moja kubwa kabisa ni moja tu. Wote tunahitaji kupeleka watoto shule na kulipa school fees. Uongo ndugu zangu? Ni kweli kwamba success ya muuguzi ni kumwona Shigongo amepona. Lakini mwisho wa siku mimi na mwenyekiti hapa tukipeleka watoto shule we have to pay school fees, si ndio? Tukiingia kwenye basi lazima tulipe bus fare, si ndio? Kwa hiyo fact inabaki pale pale kwamba all of us, sisi sote tunahitaji kumudu maisha. Tunahitaji kumudu nini? Wazungu wanasema to afford life. Lazima tumudu maisha. Kwa sababu kama of course unanisaidia mimi napona, lakini mwisho wa siku unaona watoto wako wanarudishwa nyumbani, hamna school fees, nyumbani tu wanalala njaa, utakuwa demoralized, si ndio? Utakuwa motivation ile ya kuendelea kufanya inaanza kufanya nini? Kupungua. Sasa mimi wajibu wangu mkubwa ambao nafanya ni kuwasaidia watu waweze kujua kwamba you can be a nurse, you can be a doctor, unaweza kuwa mwalimu, but still kwenye muda wako wa ziada ukawa unafanya kitu fulani kuongezea kipato na ukaweza kuyamudu maisha. That's what I do. Kwa sababu kila mtu nikimuuliza hapa ataniambia muda hautoshi. Uongo? Hey. Kila mtu anasema muda haufanye nini? I am too busy. Sina muda kabisa, nikitoka hapa nimechoka. I can't do anything extra. Lakini let me show you kuna muda mwingi kiasi gani. Pengine hujawahi kufikiria. Hapa mnafanya kazi mpaka saa ngapi? Saa 12. Okay. Asubuhi unaingia saa ngapi? Saa 1 mpaka saa 12 ni 11 hours, eh? Oh, that's too much hours to work. Lakini ni sawa. Lakini okay, niulize swali jingine la pili. Wengi wenu hapa tutaka kuongea ukweli kabisa, mnalala saa ngapi? Saa ngapi? Saa 5 au saa 6, si ndio? Watu wengi sana tunalala saa 6. Yaani unaweza ukakubali ukataa, nenda nyumbani leo ufanye assessment. Utakuta watu wengi tunalala saa ngapi? Saa 6. Sasa saa 12 mpaka saa 6 tukihesabu ni masaa mangapi? Hebu tuhesabu. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6. Masaa mangapi? Masaa 6. Masaa 6 haya ukijaribu kuangalia unavyoyatumia masaa 6 haya, utagundua kuna muda fulani mahali huwa unapotea. Ila unapotea bila kujua kama muda unapotea. Kwa utakuta kijana hapa, kuna vijana wako hapa anaangalia mechi ya Manchester na Arsenal, au mama anaangalia mchezo wa kwenye TV unaitwaje ule? Ule maarufu kabisa. Nini? Sunrise.
Sasa sisi tunachokufundisha wewe ni unawezaje kutumia huo muda wako wa ziada kujitengenezea kipato. Muda wako wa ziada kutengenezea nini? Kipato. Matajiri wote mnaowajua duniani waliopo na watakao kuja huwa wanatajirika kwenye muda wa ziada. Ule muda wa nini? Wa ziada. What do you do after 4:30? Unafanya nini baada ya saa 10:30 is important kuliko pengine unachofanya asubuhi mpaka saa 10:30. Wangapi anamuelewa mwalimu? That is a fact. Huo ni ukweli. Na mpaka utakapoanza kuutumia vizuri muda wa kuanzia saa 10:30 au saa 12 mpaka saa 6 ndio utaona mwisho wa siku maisha yako huko yanabadilika. Kifedha, ukweli kabisa, we need money. Huo ni ukweli. Unaweza ukapiga porojo, lakini mwisho wa siku we need to afford life, kuwa na uwezo wa kumiliki vitu. What is my point? Kila mtu ana peni, eh? Hebu andika kwenye daftari lako, andika neno dogo tu. What if? What if? What if? What if tomorrow you won't be a nurse? What if? Ushawahi kuwaza kwamba what if tomorrow I won't be a nurse? What if tomorrow morning I won't be able to get out of bed? Yaani hivi itakuwaje kesho asubuhi ni kama nitakuwa siwezi kuinuka tena kitandani? Je, serikali itaendelea kunitreat vile vile inavyonitreat leo? Eh? Je, wataendelea kutunza familia yangu ingawa siendi kazini? What if tomorrow my husband dies? Kuna facts ambazo lazima tuziwaze, si ndio? Kuna vitu watu hawapendi kuvijadili, lakini ni muhimu vifanye nini? Vijadiliwe. Hatupendi kabisa. Mke wangu nyumbani nikigusa tu kama hivi siku nikiamka nimekufa, umeanza mazungumzo yako na wewe. Yaani hataki tuzungumze facts, si ndio? Lakini facts ni lazima zizungumzwe kwa sababu zipo. Uongo ndugu zangu? Zipo. What if one morning you wake up, unaamka asubuhi, your husband is not there? Kwa sababu definitely one day your husband hatakuwepo. One day mke wako kweli hatakuwepo. One day you'll be fired from your work. Uongo? What if that happens? Je, maisha yako yataendelea vile vile yanavyoendelea leo? Utaweza bado kumudu kupeleka mtoto wako kwenye shule ile ile? Utaweza kuendesha gari ile ile? Utaweza kula chakula kile kile? What if I'm a singer, naimba, lakini I wake up one morning I have cancer ya koo. I won't be able to sing, si ndio? What if that happens? What if mimi Shigongo leo naandika na tunaishi maisha yangu kwa kuandika, alafu naamka asubuhi moja siwezi kuandika, nimepata labda paralysis, si ndio? Labda nimepata mnaita nini paraplegia au quadriplegia, unajua matemu yenu yale, eh? And then I can't write. Je, wanangu wataenda shule ile ile, tavaa koti lile lile? What if? That question, hilo swali mimi nikiliwazaga wewe linanikoseshaga raha. Inanifanya kila siku naamka kitandani, kama nataka kulala na nafanya nini? Naamka na kwenda. Kwa sababu nahofia kama what if something happens in my life? What if the government changes? Je, ikiamka siku moja serikali imebadilishwa, afa kaja rais anasema mimi sitaki magazeti ya namna fulani. What will happen to me and my family? That question should disturb all of you. Yaani hiyo swali lazima liwasumbue nyinyi nyote kuanzia leo. Hata kama umejisahau, baba anakupa kila kitu, anakununulia gari nzuri na kila kitu kiko sawa, uanze sasa kuwa unajiuliza what? What? Wangapi wanamuelewa mwalimu mpaka hapo? Wangapi wanahisi kama kuna kitu kinaingia? What if? What if kuna yani unajua wazungu wanasema good thing, bad things happen to good people, si ndio? Mambo mabaya yanapataga watu wazuri, si ndio? Na mambo mazuri yanapataga watu wabaya at the same time. It's life. It's called life. Inaitwa maisha, inatokea. You are very nice.
You are the best nurse. Kila mtu anakusifia, you are the best and you work very hard. And then suddenly one morning unamhudumia mgonjwa, something happens. Alafu anakuja anasema no, hukutakiwa kufanya hivyo. Alafu inaonekana vile umekosea, kama vile ulifanya uzembe, lakini ulikuwa unafanya kitu chema kumsaidia yule mtu. And then suddenly wanatamka kitu kwamba you can't work because what if? That's why I'm here today. Ndio maana niko hapa leo kuambia kwamba what if can happen to you, can happen to me, can happen to anyone. Uache kuwa unawazaga hivi, yatawapataga tu wao, hayatanipata. Si tumeumbwa hivyo wanadamu, kuthink kwamba watakufa, wataumwa, lakini sisi hatufi, hatuugui. That's what, ni humanity, ni ubinadamu, tumeumbwa hivyo. No. Nataka kuanzia leo mnajiulizaga, what if tomorrow I won't be able to do what I am doing? Maisha yangu yataendeleaje baada ya pale? That's why I do many businesses. Nafanya biashara nyingi kwa sababu najua what if this one won't work? Maisha yangu yataendelezwa na hiki. Je, what if hiyo? Hiyo peke yake ndio nataka kwenye kichwa cha mtu. Sasa muuguzi, tunataka uwe na uwezo wa kumudu maisha. Ndio maana nataka kufundisha the importance, umuhimu wa create multiple sources of income. Ndio somo. Umuhimu wa kuanzisha vyanzo vingi vya nini? Mapato. Sema vyanzo vingi vya mapato. Sema tena nijisikie vizuri. Chanzo kimoja cha mapato sio kibaya, ni kizuri tu, lakini shida yake ni kwamba ni taratibu sana kufika unakotaka kwenda. Wanasema single source of income is slow. Unaenda Mwanza kwa bajaji, unaelewa? Kuna mawili, utafika lakini utachukua miezi hujafika Mwanza, au Sekenge pale injini ile haitaweza kupanda, si ndio? Vyanzo vingi vya mapato ni faster, ni kama kwenda Mwanza kwa nini? Kwa ndege. Mnamuelewa mwalimu mpaka hapa? Nataka kuwafundisha umuhimu wa kuanza vyanzo vingi vya mapato. Sasa vyanzo vingi vya mapato ni muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, kwa sababu hiki kinaweza kikagoma. Kikigoma hiki, lazima uendelee na maisha yako kama kawaida, si ndio? Lazima mjifunze kuanzisha vyanzo vingi vya nini? Vya mapato, kwa sababu what if inaweza ikatokea. Muuguzi anafanya kazi Muhimbili, fanya kazi Muhimbili, lakini kwenye muda wako wa ziada kuwe na hela inaingia, kuwe na kitu kingine kinaingiza pesa. Wangapi wanafanya biashara hapa, hata kama ni ndogo? Najua wapo wafanya biashara. Ndio. Hata kama hufanyi, it's not a bad thing. Tutakufundisha jinsi ya kufanya biashara. Kwa sababu mimi niseme hivi, kinachokufanya wewe tukwambie ufanye biashara, uwe na chanzo kingine cha mapato mama, ni kwa sababu tunafahamu kwamba kazi yako ni njema, unaponyesha watu, lakini kuna facts upande mwingine zinazohitaji wewe, hazihitaji maombi, hazihitaji kufunga, zinahitaji kufungua wallet na kulipa. Sio? Ni ukweli. Kuna vitu havihitaji kufunga, vinahitaji kutoa wallet tu hivi. Unafanya sha, unatoa, unalipa, kitu kinatokea, si ndio? Hayo nayo ni maombi. Sasa you need, yani sijaleta hapa knowledge ya ajabu sana. Yani ukisikia watu wana complain kitu chochote, ujue umepata nafasi ya kukisikia hicho kitu kwa sababu unatakiwa ukitatue. Find a problem and solve it. Kama hujui, jifunze jinsi ya kusolve hiyo tatizo. Tunaanzia hapo, tafuta tatizo alafu resolve. Kama hujui, jifunze jinsi ya kufanya nini? Kuresolve. Mfano, unavutiwa sana na kupika keki, unavutiwa sana na kupika mikate. Tafuta muda wa kwenda kwa wale watu wanaopika mikate, Uambie jamani, mimi nataka niwe nitoka kazini nakuja hapa, sawa, nafanya kazi bure, msinilipe chochote, kwa sababu nataka wewe unataka kufanya nini? Kujifunza jinsi ya kupika mikate, kwa sababu unatamani kuwa mpishi wa mikate, lakini hujui kupika mikate. Pengine maeneo unayoishi pale hakuna bakery hata moja, na asubuhi watu wanahangaika kutafuta vitafunia, na wanataka kufungua sehemu ya kupika mikate au kupika keki au kupamba maharusi kwa mfano. Muuguzi ana kampuni ya kupamba maharusi. Kazi ya kupamba maharusi inafanyikaga saa ngapi? Asubuhi au usiku? Harusi. Harusi zinafanyika asubuhi au usiku? Sasa muuguzi akitaka je kujifunza kupamba maharusi au kupamba whatever au kupika catering, kukua anapika kwenye maharusi usiku, inambanaje? Ataniambia okay, naweza nikawa night. Unajua kila kitu kina sababu sababu zake. Dada zangu nisikilizeni. Nisikilizeni, duniani hapa kila kitu kikichagua kina kisababu chake. Ukigusa tu kupamba maharusi, sikia sasa siku nimepangwa night itakuwaje? Unaachana na hilo wazo, si ndio? Mlishawaza vitu vingi sana hapa kuvifanya, alafu kile ukiwaza unakuta kisababu chake nyuma, alafu unachukua kile kisababu na ukiona cha maana unaacha ile idea. Mlishawaza. Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kuwaza biashara. Mama, ushawahi kuwaza biashara, nikutajia hapo, ushawaza biashara fulani ukaiacha. Alafu kashangaa miezi mitatu mtu anafanya biashara ile ile pale pale alipotaka kufanya, alafu anatengeneza hela. Akasema haki ya Mungu nataka kufanya kama Mama Mwajuma. Wangapi walishakutana hiyo hali mahali popote? Si mimi, I am a Christian. I believe in God. Na naamini mawazo yote unayoyaona yanatoka kwa nani? Na Mungu ndio huwa ananong'ona na mama afanye kitu fulani. Alafu mama ana delay kutekeleza kwa sababu Mungu wetu hachelewi, anachukua hilo wazo anampa huyu. Alafu hujawahi kuongea naye, hujawahi kumnong'oneza wala humjui, anafanya saluni pale pale, kibanda kile kile, alafu anatengeneza hela, alafu nabaki wewe unafanya nini? Ukisikia wazo kichwani mwako, chukua hatua kwenda mbele. Achana na mambo ya kusitasita, kusikiliza sauti zile nyingine. Kuna visauti huwa vinajiinua inua vile. Sawa? Kuna visauti vinajiinua, achana navyo.
Ndoto yako si tunatimiza. Kwa mfano, unataka kujenga, huna tiles, huna vigae, huna simenti, labda huna electrical material. Tunaenda kwenye duka la vifaa, unachagua wewe, tunaenda kununua, wewe unalipa kidogo kidogo. Labda huna vifaa vya ndani vya nyumba vya thamani. Wengi ni wanaanzaga kazi ni mabachela, unakuta hana hata kitanda, hana uwezo kuwa na kitanda, friji, TV. Analeta hiyo seti ya vitu vyake anavyotaka, tunaenda kushop pamoja, sisi ndio tunalipa, wewe unakuja kulipa kidogo kidogo mpaka unamaliza mkopo. Na tuna baadhi ya maduka ambayo sisi tunayo kwa bei rahisi, lakini wewe mwenyewe ukisema labda duka hili silitaki, unachagua duka ambalo unalihitaji wewe, unaenda kusema nataka bidhaa fulani na fulani, sisi tunalipa, unalipa kidogo kidogo. Riba ni ile ile 4.5, lakini tunaongea inaweza ikashuka mpaka 3.5 mpaka 3 kutokana na bidhaa utakazonunua. Tunapofanya sisi, mwajiri hawezi kusema kwamba nitakudhamini wewe niweze kulipa huo mkopo. Mwajiri wako tunahitaji atuandikie barua, introduction letter kwanza, kuintroduce kwamba Shamimu anafanya kazi MOI, Shamimu ni mfanyakazi hapa kwa muda wa miaka 5, yani uwepo wako MOI tuweze kujua. Lakini waajiri wengi tunajua wanakataa kumdhamini mfanyakazi, lakini kama chama kinadiriki kumdhamini mfanyakazi akaweza kulipa mkopo, nadhani tutakuwa tayari kufanya kazi pamoja.
Kwa jinsi ambavyo mimi nafahamu sasa hivi, nikija kwako Juli nikakwambia naomba nipe 200,000, inakuwa ngumu, si ndio? Kwanza nitakuwa na wasiwasi, huyu atanilipa kweli, si ndio? Sasa sisi tukaamua tuweke kitu ambacho kitamfanya Mtu aweze kutatua tatizo lake haraka. Kwa hiyo huu mkopo wa dharura umewekwa purposely kwa ajili ya vitu ambavyo vinataka kutatuliwa kwa haraka. Alikadhalika vigezo vyake ni kama vile vile nilivyovisema, lakini ni mkopo wa haraka zaidi. Ni mkopo ambao utaupata kwa wakati ule ambao unatakiwa ili kutatua tatizo lako. Sasa hebu naomba niulize, kwa mfano ni kitu gani cha haraka ambacho mtu anataka hela? Msiba, kuuguliwa. Kuuguliwa si kunaanza muda mrefu, au mtu kadondoka ghafla? Mbona hamsemi biashara kwenye biashara? Wauguzi hamfanyi biashara? Na imani leo mkitoka hapa mtaanza biashara. Ngoja niwaambie, kuna mtu mwingine anaweza akawa anaigiza mzigo wake labda huko bandarini. Sawa? Na naomba niwaambie sasa, kama mjui, najua mkitoka hapa mtaanza tu biashara, mtajua kinachosema. Unaweza kuwa na mizigo yako iko bandarini imekwama, labda bado milioni 1 au 500,000 au ngapi. Unaitaka haraka kwa sababu ule mzigo ukiendelea kukaa bandarini unatozwa, sio fine, unatozwa ile uwekaji storage kila siku. Na kama kila siku ni 50 au 100,000, ikikaa wiki moja vipi? Si 700,000 tayari. Sasa ili uweze kusave zile 700,000 usizitoe kule. Kwa hiyo unataka ile hela ya kuongezea haraka itoke. Basi ukija kwetu sisi tutakupatia.
Tunashukuru sana TANA kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Tuwaombe siku nyingine pia muendelee kutuletea vitu vizuri kama hivi. Pia kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya MOI tunakushukuru sana Shigongo. Asante sana. Tunashukuru umetupa point moja kwamba umewaomba kina dada Shamim na Maimuna kwamba watupunguzie riba. Nafikiri tutaenda kukopa, si ndio wenzetu? Basi tunashukuru sana kwa yote ambayo mmeyafanya. Tunaomba siku nyingine pia uje utusaidie, lakini TANA endeleeni pia kutuombea nafasi sehemu nyingine tupate elimu zaidi. Baada ya pale tutarudi kazini, lakini ningeomba viongozi wa TANA tubaki kidogo, tutaongea na mkurugenzi. Asanteni.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500.